BMG.
Wilaya ya Misungwi imepokea vitabu vya kiada katika kipindi tofauti katika serikali awamu ya tano ianze kutekeleza majukumu katika sekta ya elimu. Katika ilani ya uchaguzi, mmoja wa ahadi yake ni kutoa elimu bila malipo katika kuhakikisha ifikapo 2020 kitabu cha kiada kinakuwa uwiano wa mwanafunzi mmoja kwa kitabu kimoja. Ili kufanikisha zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji, kuanzia mwaka 2016 hadi 2018 kwa mtaala mpya wilaya imepokea vitabu kwa mchanganuo ufuatao. Tumepokea vitabu vya darasa la kwanza mpaka darasa la tatu. Kwa darasa la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa masomo ya najifunza kuhesabu, najifunza kuandika, najifunza kusoma, najifunza kutunza afya na mazingira, najifunza kuendea michezo na sanaa, tumepokea vitabu kama ifuatavyo. Mwaka 2016 tulipokea vitabu 52,443. Mwaka huu tumepokea vitabu kwa darasa la kwanza 24,356. Jumla vitabu 76,799. Kwa darasa la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea vitabu kwa mwaka 2017 vitabu 44,906. Mwaka huu tumepokea vitabu 27,072. Jumla vitabu 71,978. Na kwa darasa la tatu tumepokea vitabu kwa masomo yale yale. Tumepokea mwaka 2017 vitabu 67,398. Mwaka huu tumepokea vitabu 11,926. Yote inaleta jumla ya vitabu tulivyopokea kwa mwaka huu ambavyo leo utavikabidhi hapa. Tumepokea vitabu 63,354. Lakini mgeni rasmi, pamoja na hayo, tumekuwa tukiendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 2020 kwa maelekezo katika vipengele vya elimu ya msingi. Tumeelekezwa katika vipengele vikuu vitano, vinne. Cha kwanza ni uandikishaji wa elimu ya awali. Lengo la kitaifa kwenye ilani ni uandikishaji wa elimu ya awali kutoka asilimia 45 mwaka 2015 mpaka asilimia 100 mwaka 2020. Lakini kwa wilaya ya Misungwi tumetekeleza hili. Mwaka 2015 tumeandikisha kwa asilimia 87, mwaka 2016 tumeandikisha kwa asilimia 89, mwaka 2017 tumeandikisha kwa asilimia 95, mwaka huu tumekamilisha, tumeandikisha kwa asilimia 100. Tupige makofi. Katika kutekeleza ilani hiyo hiyo, uandikishaji wa darasa la kwanza katika maelekezo ya kitaifa yanasema kutoka asilimia 95 2015 mpaka asilimia 100 2020. Wilaya yako ya Misungwi imetekeleza hili kabla hata 2020 haijafika. Mwaka 2015 tuliandikisha kwa asilimia 97, mwaka 2016 tumeandikisha kwa asilimia 98, mwaka 2017 tumeandikisha kwa asilimia 99.9, mwaka huu tumeandikisha kwa asilimia 100. Ilani ya uchaguzi imesisitiza kwenye shule za msingi kuhusu swala la ufaulu kutoka asilimia 57 kitaifa mwaka 2015 mpaka asilimia 90 mwaka 2020. Sisi tumeanza kutangulia polepole. Mwaka 2015 tumepata ushindi kwa asilimia 77. Mwaka 2016 tukarudi mpaka 68. Mwaka jana 17 tumepanda kwenda 79 na mwaka huu tunataka kwenda kwenye lengo la kitaifa la asilimia 90. Katika zoezi kubwa ambalo linafanyika leo, pia ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kwamba kuwe kufikia kutoka mwaka 2015 uwiano wa kitabu cha 1 na 3, 1 kwa 3 kwenda 2020 kitabu kiwe na uwiano wa 1 kwa 1. Serikali tukufu ya CCM kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ameanza kutekeleza hili kwa darasa la kwanza mpaka la tatu. Uwiano wa kitabu kwa darasa la kwanza mpaka la tatu mwaka 2015 wilaya ya Misungwi ilikuwa ni 1 kwa 3. Mwaka 2016 tukawa 1 kwa 3. Mwaka 2017 tukapanda tukaenda 1 kwa 2. Baada ya vitabu hivi 63,000 kufika, tumekwenda kugonga lengo moja kwa moja. Baada ya zoezi la leo kufanyika, uwiano wa kitabu kwa mwanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la tatu wilaya ya Misungwi ni kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Kwa mwaka huu wilaya imepokea vitabu vya kiada kwa madarasa matatu kama nilivyosema, la kwanza mpaka la tatu kwa mchanganuo ambao nimeutaja huko nyuma, lakini vitabu vitakavyokabidhiwa leo ni vitabu 63,354.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nachukua nafasi hii pekee kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ufanisi wa hali ya juu, kutoa elimu bila malipo katika wilaya yetu na nchi nzima kwa ujumla.
Nachotaka kuambia wazazi, hatutaki kumwona mwanafunzi yuko nyumbani. Tunataka kumwona mwanafunzi yuko darasani anasoma. Sasa hili na mimi labda sio wito, nataka nitoe lazima kwamba wazazi wote wahakikishe watoto wako shuleni, waende watoto wakajifunze. Sio tabia njema sana ambayo nimeiona huku. Wanafunzi wengine wanasoma, wengine wanachunga. Wanafunzi wengine wako darasani, wanafunzi wengine wako mashambani wanalima. Nawaomba sana wazazi wenzangu, tushirikiane kuhakikisha kwamba unafuatilia mwenendo wa mtoto wako awapo shuleni na anapotoka shule.
Niwaombe dio msingi, mameki, walimu wakuu na walimu wote, vitabu vinakuja kwenu. Maka napita pita huko, nikikuta vitabu bado ni vipya, baada ya wiki 3 nitajua watoto wasomi vitabu vyetu. Maka vimeandika kusoma, kujifunza. Sasa kama vinatakiwa kwenda watoto wakasome, tunataka watoto wasome vitabu. Wafundisheni watoto namna ya kusoma vitabu, sio mnavifungia kwenye kabati. Kila tukija tunakuta vipya tu. Kila tukija, wewe mwalimu mkuu utakuwa umeshindwa kuwa mwalimu mkuu sasa. Na mwalimu mkuu msaidizi utakuwa umeshindwa kumsaidia mwalimu mkuu wako. Kwa hiyo tutasema nyinyi wote wawili hamfai. Kwa hiyo niwaombe wataalamu wenzangu, hivi vitabu sio vya kwenda kuweka kwenye makabati. Vitabu ni kwa ajili ya watoto kusoma. Kwa hiyo tunataka tukija tukute watoto wanasoma vitabu. Wekeni program katika vipindi vyenu, kuwe na muda ambao watoto watakwenda kusoma vitabu, wao wasome. Anaazima, anaenda kusoma, unamjaribu kama kweli amesoma.
Ninaishukuru serikali kwa kutuletea vitabu kwa kila mwanafunzi mmoja.
Naiomba serikali iendelee kutuletea vitabu kila mwanafunzi, sio tu sisi, hata pia na madarasa mengine na shule nyingine.
BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.